Amesimama kuwa mchungaji, kuwa kiongozi. Kwake yeye kulienda kupamba matunda. Tunda la kwanza lililopamba kwake kwa uongozi alikuwa ni Reverend Lumona Uredi. Hilo ni tunda lake ambalo limeenda kuzama ama limeenda kushika kwa uongozi wake. Tunda la pili kwa uongozi lilikuwa ni Reverend Bitangacha Choroko. Bitangacha Choroko lilikuwa tunda ambalo limetoka kwa uongozi wake. Pia huyu anayesema hapa ni tunda ambalo linatoka kwa uongozi wake. Bila yeye sisi hatungefikia hapa. Na wakati mtu anapokuwa tunda, ni sherti aende kukubali na aende kutukuza Mungu, kwa sababu pale kwenye hapo yeye hangefikia pale, hangekuwa tunda ikiwa kungekuwa mti. Yeye huyu mzee ni mti katika uongozi wetu wa kanisa hapa katika kambi yetu ya Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa matunda, ikiwa hatumjali sisi, yani lile tunda halina maana. Tunda ni sherti lijali mti ambao ulienda kulizaa. Na mnaona Reverend Abile yuko hapa, sisi wote ni matunda yake. Hata kwenye masection utakuta matunda yake ni mengi. Kwanza yeye angekuwa anashiba matunda kwa sababu yale ambayo ameenda kuyazaa yameenda tena kutumika kazi ile ile ambayo alikuwa akitumika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo kusiwe tofauti ya kwamba kuna mtu katika kambi yetu ya Nyarugusu akiwa kiongozi ya kwamba hakupitia kwake. Kama ni shule la Biblia, ni yeye ametufunza. Kama ni maadili ya neno la Mungu, ni yeye ametufunza. Ikiwa kumekuwa mashauri ambayo tunayotumika nayo hapa sisi, ni yeye ametuweka nafasi ile. Kwa hiyo nimesema neno hili kwa sababu lisiwe neno la kusema ya kwamba ya unafiki. Ni neno ambalo linawezekana na tena watu wote wanaliona. Hakuna ambaye halioni. Kila mtu analiona. Na kama mtu analiona, nimependa niliseme kwa uwazi, kwa sababu hili ni kanisa la Mungu na tuna safari moja tu ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunashukuru sana ili aende kutusaidia hata wakati tunakuwa katika huduma hizi, awe mshauri wetu.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna pia matangazo mengine ya kiofisi.